Hey, yo, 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 boy, Lukateza, Lukamba official hapa, number one videographer in Tanzania, East Africa na dunia nzima bana. You are watching Top Level Tz. Yeah, keep it up.
Mambo vipi mfuatiliaji wa Top Level Tz? Ni time nyingine ndani ya Top Level Tz chama la wana. Leo bwana mwanamuziki na CEO wa record label ya WCB Wasafi Diamond Platnumz. Bwana Diamond Platnumz siku hii ya leo bwana, picha ambayo imezua maswali mengi sana kuhusu caption yake ambayo ameandika pale chini. Watu wengi wanauliza inakuwaje mwana Diamond Platnumz ameposti picha hii ambayo ilionyesha kama kuna vineno fulani hivi ambavyo vinaenda upande mwingine ambao haueleweki, yani kama dongo fulani hivi, na watu wengi sana wakilitafsiri kama ile dongo ni linaenda moja kwa moja katika record label ya Konde Gang upande wa Harmonize na mwanamuziki wake Ibraah.
Dongo. Dongo. Hilo dongo kweli kweli hilo. Yaani hilo dongo la wazi.
Yeah.
Ya, ni dongo la wazi kabisa.
Na ukumbuke kwamba siku ya leo ni kwamba baada ya Zuchu kukaa namba 1 on trending katika mtandao wa YouTube, Diamond Platnumz aliposti picha fulani ambayo ikimuonyesha Zuchu na ujumbe mzito sana kuandika pale chini. Ukumbuke kwamba Zuchu amekaa namba 1 on trending kwa kuitoa nyimbo mpya ya Ibraah featuring Konde Boy Harmonize. Ukumbuke kwamba alishindwa kukaa namba 1 on trending wiki mbili zilizopita baada ya mwanamuziki Alikiba katika ngoma yake ya Dodo kumzuia pale Zuchu asikae.
Ndio. Yeah.
Sasa
Bana, kwa mara ya kwanza Zuchu amekaa number 1 on trending. Kwa mara ya kwanza.
namba 1 on trending.
Ehe. Kwa mara ya kwanza msanii mpya kabisa wa WCB ambaye anajulikana Zuchu amekaa on trending kwa mara ya kwanza.
Yeah. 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 Ndio.
Bana, kile kicaption kile. Hebu tuzungumzie kwanza kile kicaption kile, hebu kisome kwanza tukione.
Bwana, kicaption kile kilikuwa kinasema hivi: Diamond Platnumz baada ya Zuchu kukaa namba 1 on trending.
Diamond ameandika vipi hapo?
Diamond Platnumz kwanza ni picha ambayo ameposti ya Zuchu ikiwa inaonyesha namba 1 on trending Zuchu ni Samea official music video. Ameposti cover hiyo ya wimbo wake, lakini pia baada ya kuposti picha hiyo akaja akaandika maneno fulani hivi ambayo chini watu wengi walitafsiri kila mmoja kwa aina yake. Diamond Platnumz ameandika maneno haya akisema kuwa akaunti yako mwenyewe, nyimbo yako mwenyewe, namba 1 yako mwenyewe, bila janja janja, unapendwa sana, official Zuchu.
Bila janja janja unapendwa. Bana, yani anamaanisha kwamba akaunti yake mwenyewe, nyimbo yake mwenyewe bila kushirikisha msanii mkubwa, lakini kakaa namba 1 on trending.
Mwenyewe mwenyewe bila kushirikisha mkubwa namba 1 on trending. Yeah,
Namba 1 on trending yako mwenyewe.
yako mwenyewe. Lakini kitu hichi watu wengi wanatafsiri kwa kama fumbo ambalo Diamond Platnumz amekuwa amelitoa.
Fumbo ya kweli.
Sasa watu wanaangalia namba 1 alikuwa nani? Namba 1 alikuwa ni Ibraah Tz featuring Harmonize.
Yeah, kweli.
Umeona?
Yeah.
Watu wanaangalia tena Ibraah Tz na Harmonize amekaa kwa siku ngapi kwenye trending? Ni siku 3 ambao waliwatoa Rostam.
Roma, Rostam.
Baada ya siku 3 Zuchu naye anakuja kukaa namba 1 on trending na kuandika ujumbe mzito sana. Lakini ukumbuke pia kitu kingine ni kwamba Ibraah Tz ni mwanamuziki mpya wa Konde Gang. Ni mtu pia ambaye Harmonize alimpromote sana hapa katikati. Lakini anakuja kutolewa na mwanamuziki mpya ambaye anatokea Wasafi ambaye ni Zuchu, anamtoa namba 1 on trending na kukaa yeye. Swali kubwa imekuja kwenye caption ambayo imeandikwa hapa.
Caption ambayo umeandika Diamond.
Wewe unahisi kwa upande wako nani analengwa hapa?
Hapo moja kwa moja nalengwa Konde Gang.
Hatari sana.
Wewe unaona hiyo caption ilivyoandika.
Yeah. Hebu tujaribu kulidadavua.
Yaani kama kwamba unajua Ibraah amesapotiwa na nani?
Yeah.
Na Harmonize, umeona? Alafu ukiangalia ile nyimbo ya Ibraah imepostiwa kwa Harmonize, umeona?
Yeah.
Ile dongo ambalo linavyomaanisha sasa, umeona kwamba ile account ni ya msanii mkubwa ambaye ni Harmonize, umeona kwamba yani Zuchu amekaa number 1 on trending kwa nyimbo yake mwenyewe bila kumshirikisha msanii yoyote.
Yeah, ambaye ni Harmonize. Ndio.
Kwa hiyo tuseme kuna, unajua kuna watu ambao wanakuwa wanawapambanisha Zuchu na Ibraah.
Na bila Yeah. Yeah.
Umeona wanataka waone nani msanii ambaye anaweza.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa upande wako kwanza nikuulize swali, kwa upande wako wewe nani ambaye unamuona yani yuko fire sana?
Ai bwana, mimi naona wote wako vizuri.
Wako fire wote.
Wote wako vizuri.
Yeah, ndio. Lakini ukiangalia Ibraah amekuwa number 1 on trending, tuseme ndo msanii wa kwanza kuwa number 1 on trending upcoming artist, si ndio?
Ndio.
Ukichukulia Ibraah na Zuchu, Ibraah ndo kawa msanii wa kwanza kukaa number 1 on trending, umeona?
Yeah, ndio. Ndio.
Baadaye ndo kaja Zuchu, ingawa watu wanasema kwamba Zuchu ni nyimbo yake mwenyewe, hajamshirikisha mtu wala nyimbo yake hajaiposti kwenye akaunti ya star yoyote, umeona?
Yeah. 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 Yeah.
Kwa hiyo nyimbo yake mwenyewe, umeona akaunti yake mwenyewe, kwa hiyo hata trending yake mwenyewe.
Yeah. Yeah. Yeah.
Yeah.
Lakini kuna watu wengine wanasema kwamba ile kuwa hakukaa namba 1 on trending Ibraah, amekaa namba 1 on trending Harmonize.
Yeah, okay.
Wewe unalionaje hilo neno ambao mashabiki wanasemaga hivyo kwa Harmonize ndio amekaa namba 1 on trending?
Unajua nikwambie kitu.
Yeah.
Kukaa namba 1 on trending Ibraah.
Yeah.
Unajua Ibraah naye ni msanii ambaye sasa hivi ana, tuseme naye ana mchango mkubwa pale Konde Gang.
Yeah.
Umeona? Asingekuwepo Ibraah, maana yake sasa hivi watu wasingekuwa wanajua kama kuna Ibraah, umeona?
Yeah. Yeah.
Lakini Ibraah kakaa number 1 on trending kwa sababu na yeye tayari ana nini?
Yeah. Yeah.
Ana ubunifu wake tayari umekashiriki kwa sehemu yake kubwa tu, sio ndogo.
Ndio. Ndio.
Yaani kukaa number 1 on trending tunamjua kama Ibraah featuring Harmonize number 1 on trending. Kwa hiyo ile tu Ibraah maana yake tayari Ibraah na ujuzi mkubwa.
Yeah.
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 Kwa hiyo watu wanaosema kwamba Harmonize kakaa pale, mimi naona kama wanakosea, kwa sababu Ibraah naye ni msanii ambaye naye ana mchango wake mkubwa tu.
Yeah. Yeah. Yeah.
Yeah.
Yeah.
Yeah.
Lakini hili swala la, unakumbuka tulio kulijadili kidogo, hili swala la One Night Stand, nyimbo ya Ibraah TZ kuhusu kupostiwa katika akaunti ya Konde Boy, ni swala ambalo sio kwa sisi tu ambao tunajadili, bali ni watu wengi sana ambao wanajadili.
Yeah, okay. Watu wengi. Alafu chengine, unajua watu wanashindwa kuelewa kitu kimoja.
Yeah.
Umeona? Issue ya ile nyimbo kupostiwa kwa Harmonize, kuna vitu vingi sana ambao aliongea Ibraah.
Yeah.
Kuna baadhi ya interview alikuwa anapiga kwenye media mbalimbali na kusema kwamba nyimbo kupostiwa pale kwa sababu akaunti yake haipo vizuri.
Yeah. Yeah.
Umeona? Setting hazijakaa vizuri kwenye akaunti ya Ibraah.
Yeah.
That's why akasema kwamba akamuomba Harmonize nyimbo haiposti wapi? Haiposti kule. Umeona? Wakati huo sasa akiwa anairekebisha akaunti yake mwenyewe. Umeona? Sasa maybe tutegemee akishamaliza kuirekebisha akaunti yake, maana hata yeye mwenyewe alituahidi pia, akasema kwamba akimaliza kuisetting vizuri akaunti yake, zile nyimbo ambazo zinazokuja zile ndio ataposti sasa kwenye akaunti yake.
Yeah. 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 Yeah.
Umeona?
Yeah.
Akishaposti kwenye akaunti yake maana yake itakaa fresh.
Yeah. Yeah, ndio.
Atakaa fresh, umeona?
Yeah.
Yeah. Ni hicho tu.
Yeah, lakini caption ya Diamond Platnumz baada ya kuandika maneno fulani ambayo yanaonekana kama maneno fulani hivi ambayo yanaenda kuchoma choma pale watu wa Konde Gang. Wewe unaonaje caption ambayo ameiandika? Inaonekana hili ni dongo la wazi kabisa ambalo linaingia ndani ya Konde Gang na kuwagusa watu ambao wako pale ndani ya Konde Gang, na maanisha sasa Konde Boy.
Unajua bro, hiyo kweli ni dongo la wazi. Hiyo hata halijajificha.
Yeah.
Yaani hilo ni dongo la wazi kabisa, kwa sababu ukiangalia caption kama hii hapo, umeona? Alafu vile vile ukiangalia Ibraah na Harmonize walishatoa nyimbo tayari, kwamba Ibraah ametumia mbinu ya kuposti kwa Harmonize.
Yeah. Ndio.
Umeona? Ameposti nyimbo kwa Harmonize alafu kamshirikisha Harmonize, ni msanii mkubwa.
Yeah.
Maybe watu wanasema that's why kakaa number 1 on trending.
Ndio.
Lakini je, ingekuwa kwenye akaunti yake, alafu ingekuwa ni nyimbo yake, ingekuwaje?
Yeah. Yeah. Yeah.
Na tuliona kazi ambayo alitoa Ibraah mwanzoni haijafanikiwa ukawa number 1 on trending, umeona? Na Zuchu vile vile ilikuja ikakaa namba 2, lakini hajaitoa nyimbo ya Alikiba ya Dodo.
Yeah. Ndio. Yeah.
Ilibaki pale pale number 1 on trending, ya Zuchu ikashuka.
Yeah.
Kwa hiyo Zuchu alikuwa naye hajawahi kuingia number 1 on trending, ila tu alishawahi kuingia kwenye orodha ya trending, umeona?
Ndio. Yeah. Yeah.
Mpaka akaingia namba 2 on trending, umeona?
Yeah.
Kwa hiyo ni mtu ambaye kwanza yeye alishawahi kuingia kwenye orodha ya trend, lakini Ibraah alikuwa bado, umeona?
Yeah.
Lakini sasa kitu chengine watu wakijue historia ni kwamba Ibraah ametangulia kukaa namba 1 on trending. Hata kama kwenye account ya Harmonize, hata
Bro, unajua watu wasikiza, sikiliza, unajua kuna kitu fulani, sikiza, Mr.
kama kwenye account ya Harmonize, yani kuwepo tu pale Ibraah.
Mbeleni TZ bwana, sikiza nikwambie. Unajua kuna kitu fulani ambacho lazima tukiweke sawa hapa.
Ndio,
Ni kwamba Ibraah amekaa namba 1 on trending ikiwa imepostiwa kwenye account ambayo ina zaidi ya subscriber 1,500,000 ambao wanamfuatilia
Account ya Harmonize. Yeah. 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 Yeah, ndio.
Yeah.
Harmonize Konde Boy. Ni kwamba Harmonize leo hii hata akiposti kitu chochote kile, ni kwamba lazima ana uhakika wa kupiga viewers 500,000 kwenda mbele.
Yeah. Yeah. Yeah.
Ni kwamba nyimbo ya Ibraah na Harmonize watu wengi wanaizungumzia kama hakukaa Ibraah katika namba 1 on 10, bali Harmonize ndio amekaa.
Yeah. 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 Ndo maana mimi narudi hivi. Unajua watu sio kwamba mimi navutia sana kwa Ibraah, hapana.
Yeah. Kitu fulani
Mimi najaribu kuelewesha watu wajue kitu kimoja. Usiseme kwamba kakaa Harmonize number 1 on trending. Hapana. Unajua pale Ibraah naye ana mchango wake.
Ndio.
Umeona? Kwa hiyo ile nyimbo pale kukaa pale ni sawa kwamba na Ibraah naye kakaa number 1 on trending.
Hivi kwa mfano nyimbo ya Zuchu labda ingesema ipostiwe katika akaunti ya Diamond Platnumz, ingekuwaje?
Yeah. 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 Ah, ingekuwa fresh.
Ingekuwa hatari.
Yaani ingeingia number trending chapu tu.
Lakini huoni kama ile ingemdhulumu Zuchu?
Ingemdhulumu Zuchu. Ah, sio. Unajua nikwambie kitu. Kama ulishanielewa mwanzo, umeona? Mwanzo nilisema kwamba Ibraah mwenyewe, maana mimi nimemsikia kwenye interview nyingi anaongea, umeona? Alimuomba, umeona, aposti nyimbo kwenye account ya Harmonize.
Yeah.
Umeona? Ili kwa sababu hii moja, account yake ilikuwa bado haijawa setting vizuri.
Yeah. Bwana mfuatiliaji wa Top Level TZ, kitu cha muhimu kwamba unaweza ukaweka comment yako hapa.
Umeona?
Unaonaje katika mjadala ambao tunaojadili kati ya Ibraah TZ na hili dongo ambalo linaelekea ameliposti Diamond Platnumz kuhusu hii baada ya Zuchu kukaa namba 1 on trending katika mtandao wa YouTube.
Yeah. Ibraah na yeah.
Maneno mengi sana.
Yeah.
Sisi tunajaribu tu kukuwasilishia baadhi ya hivi vitu ambavyo vinaendelea kwenye mitandao ya kijamii, kila mmoja akizungumzia kwa namna yake.
Yeah, kukuwasilishia tu baadhi ya vitu. Yeah.
Lakini tukumbuke kwanza, baada ya Diamond Platnumz kuposti hii picha kwenye mtandao wa YouTube, wapo watu ambao wamekuja kucomment bwana.
Yeah. Yeah, yeah.
Umeona watu wengi sana wamekuja kucomment.
Yeah.
Huyu mtu anaitwa Silver Platnumz amekwambia manyumbu chali, sijiweza anamaanisha nini, lakini aliweka emoji za kucheka alafu akaandika we mdada noma.
Eh.
Kuna mmoja anaitwa Jojo ameweka hawa waonane na Ibraah, hawa waonane na Ibraah.
Ah.
Kuna mwingine anaitwa Emmanuel ameweka emoji za fire. Kuna mwingine anaitwa Mike aweka Zuchu kama Zuchu, na mwingine anaitwa Moses ameweka Simba, na kuna mwingine anaitwa 256 Icon ameweka bendera ya Tanzania na alama za I love you 3, na wengi sana ambao wamekuja kucomment katika posti ambayo ameposti Diamond Platnumz ambayo ilikuwa ikihusu baada ya Zuchu kukaa namba 1 on trending.
Yeah, ah. Kucomment. Yeah. Yeah, caption ni nzito sana, caption ya dongo. Hilo ni dongo, hilo ni dongo mzee.
Yeah.
Hilo ni dongo zito tena sana. Limemlenga mtu fulani hivi yani.
Ili lazima watu watakuwa wanajadili jadili fulani hivi.
Lazima. Alafu unajua nikwambie, unajua utata wote huwa wanaomaliza mashabiki, au sio?
Wanakaa wanajadili. Yeah. Yeah. Yeah.
Sasa cha msingi tusubiri comment za mashabiki hapo chini.
Yeah. Yeah. Yeah.
Wanaona nini kwa Ibraah na Zuchu?
Yeah.
Wanaona nini hapo?
Kuna kitu gani ambacho kinatengenezwa?
Kuna kitu gani hapo kinatengenezwa?
Yeah.
Ha?
Yeah.
Mashabiki ndio wana comment zote.
Yeah.
Mashabiki, unajua majaji huwa ni mashabiki, au sio?
Ndio.
Majaji wakubwa huwa ni mashabiki.
Yeah.
Kwa the way mashabiki wanachokiongea, yani, na ndio maana msanii kuonekana mkubwa ni mashabiki.
Yeah. Yeah.
Mashabiki ndio wanamuweka msanii awe mkubwa.
Yeah.
Wakishajaji, wakijaji, baadaye inatokea jibu hili moja la mashabiki.
Moja. Yeah.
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 Na ningeomba mashabiki waweze kucomment hapo chini, watuambie, au sio?
Yeah.
Wanaona nini? Alafu leni next time tunarudi.
Tunarudi tena muda mfupi tu kwa mara nyingine tena.
Muda mfupi tu tunarudi hapa. Kwa mara nyingine. Sasa tuwaambie watu kwamba mashabiki wamesema hivi na hivi na hivi. Yeah. Yeah.
Ya, mfuatiliaji wa Top Level TZ, basi kama hivyo, hii ni posti ambayo ameposti Diamond Platnumz Simba baada ya mwanamuziki wake mpya katika record label ya Wasafi Zuchu kukaa namba 1 on trending katika mtandao wa YouTube.
Yeah.
Acha comment yako kisha tutaipitia kwa wakati.
Yeah.
Tutakugongea pale alama ya I love you ya kopo. Ukiona tu alama ya I love you nyekundu ujue tumepita na tumeielewa hiyo comment yako.
Tumepita. Yeah, alafu chengine mashabiki ningeomba wao waelewa sana.
Lakini yeah.
Umeona?
Yeah.
Hususan swala la nyimbo kupostiwa kwa account ya Harmonize.
Yeah.
Wenyewe walielezea jinsi ilivyokuwa, lakini wakasema kwamba next ile EP yake kuna nyimbo kama 4 bado hazijatolewa video.
Yeah.
Zitakuwa zile nyimbo ambazo zinakuja ndio zitapostiwa kwenye account ya Ibraah. Sasa tusikilizie hapo sasa hata trend.
Tusikilizie nyimbo nyingine za Ibraah baada ya hii maneno kusemwa sana, tusikilizie nyimbo nyingine za Ibraah. Tukumbuke kumebakiwa nyimbo 4. Katika nyimbo hizo 4 tutegemee labda kama Ibraah akikaa kwenye namba 1 on trending, tutarudi pia hapa kudadavua kama kuna siku tulei kuongea swala hili ambalo lilikuwa likimhusu Zuchu, na leo tunarudi kwa ajili ya Ibraah. Bwana, mimi naona kama tuishie hapa kutokana na kitu ambacho tumekizungumzia kuhusu wanamuziki hawa hapa.
Naona tuishie hapa. Alafu ndugu wafuatiliaji wa Top Level TZ, wale ambao kama hujasubscribe account yetu ya Top Level TZ, ni wakati wako sasa kusubscribe hapo, kaa kidogo, bonyeza button ya kengele hapo chini, utakuwa mtu wa kwanza kabisa kupata notification zetu punde tu tunapoachia content hapa hapa ndani ya Top Level TZ.
Yeah.
Niite Ndoleli TZ.
Bana, ni Ngove Zedoni, mnyama mkali.
Thank you. Bye bye.
Asante.
Eyo Gwanta Gwai, Zindwa Manda Magaveri, Nigga Ved everybody. It's Mr. Pimbi right here. Eyo, keep watching Top Level TZ. Subscribe, like, share video zao, utakuwa umetisha sana.